Tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Tabasam Hamis Mwagao, mbunge wa Segerea, aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 154 lijibiwe na serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa maji Nyasigu Lubungo Ngoma wilayani Sengerema. Kazi zinazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ujenzi wa chanzo cha maji yani intake, ujenzi wa mtambo wa kutibu maji yani treatment plant, ujenzi wa matanki manne yenye jumla ya lita milioni 2.7 milioni, ulazaji wa bomba umbali wa kilomita 108 na ujenzi wa vituo 70 vya kuchotea maji. Hadi sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 30 na unatarajia kukamilika mwezi Septemba 2024. Mradi huo ukikamilika utanufaisha wananchi wapatao 52,800 katika vijiji 7 vya Nyasigu, Lubungo, Ngoma, Kagunga, Nyancheche, Nyanzumla na Rwenge.
Mheshimiwa
Nashukuru majibu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mradi wa Nyasigu Ngoma ulikuwa unatakiwa ukamilike mwezi wa 4 mwaka huu, na sasa hivi majibu ya Mheshimiwa Waziri anasema kwamba mradi uko asilimia 30, na mpaka sasa hivi kuna certificate zimeshaletwa mbili na mkandarasi kwa ajili ya malipo yake ya certificate ya kwanza na ya pili. Nini majibu ya serikali kuhusu kumlipa mkandarasi huyu ili huu mradi ukamilike kwa wakati? Swali la pili ni kwamba tunayo miradi ambayo Mheshimiwa Waziri anajua, mradi wa ujenzi wa tenki la Nyamazugo Sengerema, tunashukuru serikali kwa mradi wa tenki hilo lita milioni 5, na mradi wa usambazaji wa maji Sengerema mjini kwa ajili ya maelekezo yake yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri. Sasa ni lini hawa makandarasi watalipwa advance zao ili hii miradi iweze kutekelezwa na serikali? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na anaoifanya katika jimbo lake la Sengerema. Lakini kubwa, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Nashukuru hivi karibuni tumeshapokea fedha bilioni 60 kutoka Wizara ya Fedha. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge certificate ambazo zimewasilishwa katika wizara tutazilipa mapema kuipa nguvu ili wananchi wake waweze kupata huduma ya maji na mradi uweze kukamilika kwa wakati. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Chaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mradi wa maji wa Kintinku Lusilile ulitakiwa kukamilika mwaka huu mwezi wa 3. Je, sasa ni lini mradi huo utakamilika? Asante sana.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa Manyoni. Tuna mradi huu wa Kintinku Lusilile wa vijiji 11 na sasa hivi ni mradi ambao umefika asilimia 90. Vijiji ambavyo vinatakiwa vipate maji ni vijiji 11, lakini vijiji 7 vimeshaanza kupata huduma ya maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ndani ya mwezi wa 5 mradi tutakuwa tumeukamilisha na wananchi wote wataweza kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Anatropia.
Kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kata ya Songambele wilaya ya Kyerwa, wananchi wa Nyakatuntu, wananchi wa Kamuli, nimewahi kutumia picha za maji machafu wanayotumia na hizo picha zimesambaa kwenye mtandao na kuharibu taswira nzima ya juhudi za Mheshimiwa Rais. Nataka nijue ni lini hao wananchi hususan na kwa dharura watapatiwa hii huduma ya maji ili kuondoa hichi kinachoendelea kwenye mtandao.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikubaliane na concern ambayo amezungumza Mheshimiwa mbunge, lakini kubwa, Mheshimiwa Rais ameshanunua mitambo na moja ya maelekezo yake, maeneo yenye changamoto na yanahitaji kuchimba visima tutachimba visima. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunatoa, maeneo ambayo umeainisha tutachimba visima kwa haraka, wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Kavejuru Eliadori Felix, mbunge wa Buhigwe. Swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Jenjeli James.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe nipo.
Mwenyewe yupo. Haya, swali lako.
Asante kwa fursa Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaomba swali langu namba 155 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kavejuru, mbunge wa jimbo la Buhigwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na maandalizi ya utekelezaji wa gridi ya taifa ya maji inayolenga kutumia vyanzo vya uhakika vya maji ikiwemo maziwa na mito. Kwa sasa hatua iliyofikiwa ni kuajiri mtaalamu mshauri atakayefanya upembuzi yakinifu wa mpango huo na anayetarajiwa kuajiriwa katika mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, serikali imeanza kutumia vyanzo vikubwa vya maji vya uhakika ikiwemo maziwa, mito mikubwa na mabwawa kwa ajili ya kusambaza maji, huduma ya maji kwenye maeneo ambayo hayana vyanzo vya maji vya uhakika vya maji. Mfano ni mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria ambao umenufaisha miji ya Kahama, Shinyanga, Tinde, Nzega, Tabora, Igunga na Shelui.
Mheshimiwa Kavejuru F. Felix.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali ina mikakati gani ya kutumia bwawa la Mwalimu Nyerere kama chanzo kipya cha maji kitakachosaidia katika ujenzi wa gridi ya maji ya taifa? Swali la pili, je, serikali ina mikakati gani ya kutafuta vyanzo vya fedha vitakavyosaidia utekelezaji na kukamilishaji wa mabwawa ya Farukwa na Kidunda yatakayoweza kuingia kwenye mpango wa ujenzi wa gridi ya maji ya taifa?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri, lakini kubwa mkakati wa Wizara ya Maji na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali za maji toshelevu. Na eneo la bwawa la Mwalimu Nyerere tumeliainisha, na mkakati wetu sasa hivi tunampata mtaalamu mshauri kwa ajili ya kufanya upembuzi na kuhakikisha maji yale yanakwenda Dar es Salaam, lakini maji yale yanakwenda pia katika mkoa wa Lindi. Lakini juu ya kuwa na vyanzo vipya vya fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maji sasa hivi tumejipanga zaidi na kuhakikisha kwamba tunatafuta vyanzo vipya. Kwa mfano, tumeanzisha Green Bond kwa mfano katika eneo la mamlaka yetu ya maji ya Tanga UWASA, kwamba tunatumia Green Bond kuhakikisha kwamba tunapata fedha ili tusichelewe katika utekelezaji wa miradi ya maji. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa na wadau mbalimbali wamejitokeza juu ya kusapoti dhamira na lengo hili ambalo tumelianza. Lakini hivi karibuni pia tumefanya ziara maeneo mbalimbali ikiwemo Ufaransa. Tumekaa na wenzetu wa AFD, wapo tayari kusupport hasa hii miradi ya kimkakati ikiwemo Ziwa Tanganyika, kuhakikisha maji tunayapeleka Katavi, kuyapeleka Rukwa pamoja na Kigoma katika kuhakikisha tunatumia Ziwa Tanganyika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Waheshimiwa Wabunge.